Hatuna wabunge kupitia chama chetu. Sikiliza pia hiyo speech ya Tulia, lakini kilichonisikitisha ni kwamba ni mwanasheria lakini anaongea mambo bila kutumia sheria wala vifungu. Labda niseme tu, haramu ni nini na halali ni nini? Haramu ni kitu chochote kilichopatikana bila utaratibu, yaani bila kufuata utaratibu, hicho ni haramu. Kwa hiyo hakuna jina jingine la kuwaita wale wabunge zaidi ya hilo jina la kuwaita haramu, kwa sababu wameingia katika mchakato ambao sio halali. Lakini halali ni jambo ambalo limefuata utaratibu na limetendeka kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo asiseme sio haramu. Kuwa bungeni haimaanishi kwamba automatically wewe ni halali. Tunaangalia kitu gani kimekupeleka wewe bungeni, umetumia utaratibu gani kuingia bungeni. Kwa hiyo wale hawana jina jingine zaidi ya kuitwa haramu. Lakini pia amezungumzia kwamba kuna michakato mingine. Hiyo michakato mingine nilitamani yeye kama mwanasheria aseme ipo kwenye kifungu gani cha katiba, kwenye ibara gani ya katiba, kwa sababu ishu ya kuwafukuza wanachama ipo kwenye katiba, kifungu au ibara namba 67, kwamba mbunge yeyote akishafukuzwa wanachama au mbunge yeyote ili awe mbunge lazima awe ni mwanachama wa chama fulani, na akishafukuzwa wanachama automatically sio mbunge. Lakini yeye amesema oh, kuna michakato mingine. Kwa ibara ipi? Kwa kifungu kipi cha kwenye katiba? Kwa hiyo hiyo michakato mingine anaijua yeye binafsi, lakini sio sheria. Na yeye kama spika wa bunge hakuna sheria nyingine kubwa zaidi ya katiba. Hana sheria nyingine ya kuifuata kubwa zaidi ya katiba. Yaani katiba tunasema is a mother law, ndo sheria mama. Nyingine zote zinakuja baada ya hii, lakini hii ndo kila kitu. Lakini kwenye sifa za kuwa mbunge hakuna hicho kipengele alichosema hivi kuna michakato mingine. Na ni hatari pia kwa spika wa bunge kutaka kufuatilia michakato ya kwenye taasisi, michakato private ya kwenye taasisi. Nimepata taarifa ambazo sio rasmi, lakini mi naamini zipo na lisemwalo lipo, ni ishu ya muda, kwamba wana mikakati ya kwenda mahakamani. Mimi niseme kitu kimoja, yaani wasijaribu kufanya huo utaratibu, kwa sababu ingekuwa ni nchi nyingine wale ilitakiwa saizi wawe mahakamani. Wamefanya vitu haramu vitatu. Kwanza, wametakatisha fedha na sheria ya utakatishaji fedha ipo. Wamepata hela ambazo sio halali, ni jasho la wananchi. Wameenda kununulia majumba, wameenda kununulia magari, sheria ipo. Lakini pili, wamehujumu uchumi, wametumia mali ya umma, pesa za umma kufanyia mambo yao. Lakini tatu, wale walifoji nyaraka, tunaita forgery, wamefoji document. Hiyo ni kesi, zote hizi ni kesi tatu za jinai. Kabla hawajaenda mahakamani, mimi nitakuwa nimeshaenda mahakamani au polisi. Kwa nini nitaenda? Nitatumia kifungu namba 7 na namba 8 cha sheria ya makosa ya jinai, inaitwa the Criminal Procedure Act. Vifungu hivi viwili vinamruhusu mwananchi yeyote na mtu yeyote kutoa taarifa polisi au mahakamani pale anapoona kuna tendo au kuna kitendo cha jinai kinafanyika na mtu fulani au na kikundi fulani au na taasisi fulani. Kwa hiyo nitatumia kifungu namba 7 na namba 8 kutoa taarifa polisi au mahakamani, na nitakuwa shahidi namba 1 wa jamhuri, kwa sababu nina uhakika nyaraka zile zilifojiwa. Mtu pekee ambaye sheria imemtambua kutengeneza nyaraka kama zile na dokumenti kama zile za kutoa taarifa kati ya chama na serikali au chama na bunge ni katibu mkuu wa chama, ambaye chama cha Chadema katibu mkuu wake ni John Mnyika. Yule hajawahi fanya hicho kitu, na yule atakuwa shahidi pia wa serikali kwenye kesi za uhujumu uchumi, utakatishaji fedha na mambo mengine ya kijinai. Yule atakuwa kwanza, yule kwa sababu ni katibu mkuu wangu atakuwa shahidi namba 1, mimi nitakuwa shahidi namba 2. Kwa hiyo nitakuwa, kabla wao hawajaenda mahakamani, mimi Sigrada Mligo nitakuwa wa kwanza kwenda polisi au mahakamani kwa kutumia sheria inayonipa mamlaka ya kutoa taarifa kwa kitendo chochote cha jinai kinachoendelea kwenye nchi yangu, kwa sababu pia mimi ni mzalendo.
Pale ambapo utaitwa na kutolea ushahidi juu ya haya ambayo umeyazungumza juu ya tuhuma hizi, upo tayari kuyazungumzia?
Nipo tayari hata saizi, na ninarudia tena, wale wana kesi tatu: wamehujumu uchumi, Wametakatisha fedha, wamefanya forgery. Niko tayari hata saizi na nitaitetea hoja hii popote. Si watatakiwa wamlete katibu mkuu wao aliyewaandikia hizo document. Lakini pia nimemsikia huyo spika wa bunge huyo anasema bunge halijaletewa taarifa. Taarifa ipi anaitaka yeye? Sheria inamtaka katibu mkuu wa chama ndo apeleke taarifa. Taarifa zilishaenda na kwa dispatch. Tume ya uchaguzi wana taarifa na bunge lina taarifa, na pia sheria inataka taarifa itolewe kwenye tume ya uchaguzi kwanza. Ndo sheria inatambua utaratibu huo na ndo ilivyosema. Na katibu mkuu wa chama alishapeleka kwa dispatch. Hakuna mpya hapo. Unajua kuna vitu hawa watu wetu watawala hawa wakizungumza wanafikiri wananchi hawaelewi. Hamna jipya kwenye ishu ya kina Halima.
Huku ninyi mnasema michakato ilikwisha malizika na wao wanasema jambo jingine. Nini ambacho tujifunze hapa? Kuna kitu gani ambacho kimefichwa ndani ya jambo hili?
Watu hawajui tu. Kwanza hiyo tunaita ni majungu, lakini pia ni umbea. Kwa nini nasema ni majungu? Wenzake tunapozungumza tunasoma na vifungu. Atuambie kifungu kwenye katiba kinachomuongoza yeye kwamba usiwatoe kwanza mpaka wamalize michakato yao. Kila chama kina prosesi zake. Hata ungenipa hoja ya kwamba labda kuna rufaa, rufaa zinasikilizwa ndani ya chama. Chama ukishinda rufaa yako kitakurudisha tena, kitatoa taarifa tena. Umenielewa? Hata kama kungekuwa na kitu kama hicho. Hayo mambo yote hayapo humu, ni mchakato wa ndani ya chama. Wewe ukishafukuzwa, kama unataka kuomba samahani, toka bungeni, rudi kwenye chama chako. Humu hiyo michakato mingine hiyo haimo. Kama mnakumbuka, nilishawahi zungumza kwamba kinachofanya washindwe kuwatoa ni mkataba haramu waliokuwa wameingia. Wale walifoji nyaraka. Hawawezi kufoji nyaraka kama hawajamuandaa mtu wa kuwapelekea hizo nyaraka forgery ambazo zimefojiwa. Kwa hiyo ule ulikuwa ni mchakato kwamba sisi tunafoji nyaraka, tutaleta, tunaomba tume huru, tume ya uchaguzi not huru. Tume ya uchaguzi ambayo sio huru, mtulinde. Na pia tunakuomba spika utulinde. Ndio kilichofanyika. Na nilishawahi sema kwenye huo mchakato walihusika watu wanne, akiwemo spika wa zamani Job Ndugai, na ninataja wakaja wengine watatu toka tume ya uchaguzi. Kwa hiyo huwezi ukasema wakina Halima hawana uhusiano, kuingia kwao bungeni hakuna uhusiano na tume ya uchaguzi. Haiwezekani. Kwa sababu zile barua wa kwanza kupokea natakiwa wawe ni watu wa tume ya uchaguzi ambao ndio wametajwa kwenye sheria. Halafu hawawezi kuingia bungeni kama hakuna connection na spika wa bunge. Ndio maana nishawahi sema ulikuwa ni mchakato wa connection kati ya hao wabunge, spika na watu wa tume ya uchaguzi ambao walikuwa watatu. Sasa hivi vitu tunazungumza kwa sababu tunajua. Mimi niko tayari kutoa ushahidi popote, niko tayari kwa lolote juu ya hili jambo. Rais ndo bosi wa mihimili hii yote mitatu. Kwa hiyo pia rais asikwepe kwamba kwa sababu Tulia ameshasema kwa hiyo yeye hana mamlaka. Sio kweli. Hii mihimili mitatu yote iko chini ya rais. Lakini pia mimi naamini kama rais atatumia sheria, wale sio wabunge, na ana uwezo wa kutamka hata kesho kwamba hawa sio wabunge. Lakini kama rais naye ataingia kwenye mitego ya mashindano ya kivyama na kucheza na upepo na misimamo ya kwenye vyama, sijui ugomvi wa kwenye mavyama, ataungana na Tulia. Lakini tukija kwenye sheria, tukija kwenye katiba, wale sio wabunge, tufuate sheria. Na ni hatari kwenye mihimili hii mitatu inavyohama kwenye misingi ya sheria na kuja kufuata misingi ya kichama chama. Kwa sababu kiangalia bunge, serikali na mahakama inaongozwa na hii sheria mama. Kabla haijaingia kwenye hivyo visheria vingine vidogo vidogo, vile vimepitishwa kupitia hii. Kwa hiyo kitu ambacho hakipo humu huwezi kukitendea kazi kama wewe ni sehemu ya bunge. Bunge, mahakama na serikali. Hakuna sheria nyingine inayoongoza zaidi ya hii. Zile nyingine zote zimetoholewa humu, zimetoka humu. Kwa hiyo mimi naamini kama rais anafanya kazi kwa kufuata sheria, wale sio wabunge. Ila kama rais anafanya kazi kwa kufuata matamko Au anaamini kwamba akiwatoa wala atawafurahisha Chadema, basi hatuna rais. Lakini pia unajua Tanzania naishangaa sana. Wabunge haramu hawa 19 wanapokea mabilions kwa kufoji nyaraka kwa njia ambazo ni haramu. Hawajachukuliwa hatua hata hii moja. Mbowe ambaye hana shida na serikali, hajawahi hujumu chochote serikalini, hajawahi chukua hata 10,000 ya serikali, hajawahi haribu chochote, yuko magereza. Hili ni taifa la ajabu sana. Wanaoendelea kula kodi za wananchi wako ndani mno, ambao mchakato wao uko wazi ni mchakato haramu. Kama hawaamini kama ni haramu, wanipeleke mimi mahakamani nikathibitishe. Wanaogopa nini?
Mimi naitwa Hamad Masud Hamad. Nimewahi kuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa muda wa miaka 15 na nimewahi kuwa waziri wa miundombinu na mawasiliano wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Naangalia Icon TV. Kwangu mimi Icon TV ni TV bora zaidi.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi